Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 9 na kesho tarehe 10 ya mwezi huu, kamati kuu ya chama chetu ambacho ndio chombo kikuu kabisa katika chama cha Kisela itakutana katika kikao chake cha kawaida cha siku mbili mfululizo ambacho kitajadili mambo mbalimbali ya ndani ya chama pamoja na masuala ya kinchi katika ndani ya chama. Kama inavyofahamika, hii ndio kamati kuu ya kwanza tangu tufanye operation kubwa ya Shusha Tanga Pandisha Tanga ambayo imeshuhudia mafanikio makubwa sana ndani ya chama chetu kwa kupokea wanachama wengi mashuhuri katika siasa za Tanzania wakiongozwa na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Seif Sharif Hamad, ambaye kwa sasa ni mwanachama mwenye kadi namba 1 na ambaye ameungwa mkono katika operation hiyo na karibu 80% ya waliokuwa wajumbe wa baraza kuu la chama cha wananchi CUF pamoja na viongozi wengi waandamizi wa kitaifa, viongozi wa wilaya na ngazi nyingine za chini, pamoja na malaki ya wanachama ambao tumewavuna tangu Maalim Seif atangaze tarehe 18 ya mwezi wa 3. Lakini pia ikumbukwe kwamba hii ni kamati kuu inayofanyika katika kipindi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa ndani ya chama, kamati kuu hii itatoka na mwongozo thabiti kabisa kuhusu mwelekeo wa chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tunashiriki kwa namna gani, na hasa masuala, naamini waandishi wa habari mtapenda kufahamu mahusiano yetu na vyama vingine vya siasa na mambo hayo yanaenda kuwa na maana gani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia bila shaka waandishi wa habari mtataka kufahamu operation hii ya Shusha Tanga Pandisha Tanga imekuja na mafanikio gani, exact numbers, tumepata watu laki ngapi Zanzibar, tumepata watu laki ngapi hapa bara, lakini pia imeleta mageuzi gani ndani ya chama. Lakini pia kama ilivyokuwa desturi yetu, kamati kuu ya chama huwa inatafakari hali ya nchi kisiasa na kiuchumi katika kipindi cha robo mwaka, na mnafahamu kwamba matamko haya yanayotolewa na kamati kuu ya ACT Wazalendo yamekuwa mara nyingi yanakonga nyoyo za wengi, kwa sababu ndiyo hasa yanayofanya uchambuzi wa kisiasa wa hali tulionayo. Kwa hiyo kamati kuu hii pia itatoka na uchambuzi huo wa robo mwaka katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo kama ilivyokuwa desturi yetu, kamati kuu hii ni ya mambo ya ndani, lakini pia ni ya mambo ya nchi. Na baada ya kuwa viongozi wamefanya vikao hivi kwa siku mbili, mtapata nafasi sasa ya kufahamu maazimio ambayo yamefikiwa. Kwa sasa tusiibue mjadala, tusisubutu kujaribu kuvuka mto ambao hatujaufikia. Tusubiri wajumbe wa kamati kuu waketi wayajadili haya masuala yote niliyoyasema, na baada ya hapo, kama ulivyokuwa utamaduni wetu, tutawaita waandishi wa habari na viongozi wakuu wenyewe wakiongozwa na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, naibu kiongozi wa chama ndugu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa chama ndugu Yeremia Kulwa Maganja, katibu mkuu wetu ndugu Dorothy Semu, bila kumsahau pia mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa zaidi Tanzania, mwanachama mwenye kadi namba 1 Maalim Seif Sharif Hamad, watawasilisha hayo maazimio kwa waandishi wa habari. Kwa mazungumzo yetu ya leo yalikuwa ni kuwapa picha waandishi, muarifu umma tunaenda kujadili nini. Kwa hiyo kwa minajili hiyo na kwa utamaduni ulivyo, tusiwe na maswali katika kipindi hiki, tusubiri kamati kuu ifanye kazi yake. Asanteni sana na karibuni sana Uzalendoni. Na jingine dogo, wengine walioji ofisi ya chama Magomeni vipi? Katika mafanikio makubwa ni kwamba tumepata ofisi hizi za wapiganaji waliokuwa CUF, yani majengo ambayo watu wameyatolea jasho lao, wameyakabidhi kwa ACT Wazalendo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya ofisi ndogo ya makao makuu. Kwa hiyo ukiacha Kijitonyama, na hii ni ofisi yetu, mfahamu hivyo. Ndio maana kikao leo kinafanyika hapa. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuna ofisi ya chama Kijitonyama makao makuu, na tuna ofisi ndogo Magomeni. Asanteni sana. Nawashukuru.
Swali dogo, pengine mmesema mnakwenda kujadili Mafanikio ya ambayo mmeyapata kwenye Shusha Tanga Pandisha. Yes. Na wanachama wapya ambao mnakwenda kuwajadili, kwa maana ya kwamba mnatarajia kuwapokea, na kama mnatarajia kuwapokea, japokuwa mnasema tusubiri hadi kamati kuu, ni wanachama wangapi ambao mnakwenda kuwajadili, pengine wanachama wao kwa ajili ya kuwapokea?
Asante. Kwanza niseme kwamba katika operation ya Shusha Tanga Pandisha Tanga tumekwisha pokea, lakini hatujawa na ripoti concrete inayoeleza tumepokea nini. Mara nyingi umma umefahamu matukio specific tu kwamba Pemba wampokelewa hivi, Unguja wampokelea hivi, leo Mtwara hivi, mara Tandahimba watu 25,000. Lakini sasa ni wajibu wa kamati kuu kuchambua hali hiyo na kutoa picha ya jumla ya nchi, na ndio kitachoenda kufanyika. Sasa unaniuliza tunampokea nani? Sisi ACT Wazalendo sasa kupokea imekuwa sio habari kubwa, kwa sababu tumepokea na kupokea na kupokea. Tumepokea wanasiasa ambao Tanzania inafahamika ni wanasiasa wa daraja la juu zaidi. Kwa hiyo kamati kuu haiwezi kuitishwa kwa ajili ya kupokea. Kupokea hiyo kazi ya mwenezi na watu wa idara, secretariat na kawaida. Tunaendelea kupokea kila leo na watu wengi wanapokelewa katika maeneo yao. Kwa hiyo haitokuwa kamati kuu ya kupokea. Hiyo kupokea, ukisikia viongozi wa kitaifa wanaitwa kwa ajili ya kupokea sijui mtu fulani na kadhalika, ujue kuna matatizo kidogo ya usajili. Sisi tayari tushapokea vya kutosha. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.